Tanzania kaweka kikatuni, katia mshahara, unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative, kaenda ziara, kurudi yuko positive. Ulizeni, mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, lilikuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu, zipigeni kelele sana, ziandikeni, waelimisheni wananchi, ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema he, lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu, nazungumzia mila, desturi, way of life. Kwani uongo? Nyie mnajidharau, nyie mnajidharau. Lakini jengine, viongozi wa Afrika wenzangu nao tujitahidi kushirikiana na vyombo vya habari na kukuza uhuru wao ili waweze kuchangia kikamilifu katika kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Mkutano wangu wa kwanza na wanahabari baada ya kuwa rais, tulikutana wapi Balile? Jakaya pale ilikuwa Ikulu Jakaya.